Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga. Mheshimiwa Gati Zefania Chomete ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Na mimi kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa kunipa uwezo wa kusimama kwenye bunge lako tukufu hili katika bunge hili la bajeti leo ikiwa mara yangu ya kwanza kusimama. Mheshimiwa Spika, nakushukuru na kukupongeza sana kwa uendeshaji wako wa bunge, lakini pia napenda nimshukuru Mheshimiwa Rais na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pongezi hizi nampa kwa yale yote aliyoyafanya. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitembea nchi nzima kuitangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 na mpaka 25. Lakini katika ukurasa wa 124 mpaka 141 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Rais wetu ameitekeleza kwa vitendo. Ninasema hivyo katika ukurasa wa 31 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kifungu cha 88 kuanzia kifungu kidogo A mpaka K imeonyesha ilani hii kwamba kutafanyika ujenzi na ukarabati wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali za wilaya, ujenzi wa hospitali za mikoa, ujenzi wa hospitali za kanda. Hayo yote Mheshimiwa Rais wetu ameyaweza. Katika pia ameeleza upatikanaji wa vifaa tiba, kusafisha damu, dialysis, CT scan, MRI. Hivyo vyote vitafanyika katika sekta ya afya, na hayo Mheshimiwa Rais ameyatekeleza kwa vitendo. Lakini pia ameeleza katika ilani hiyo hiyo kuongeza watumishi katika kada ya afya. Hilo linaendelea kutekelezwa, lakini limeanza kutekelezekwa. Kwa hayo yote, lakini pia amesema matibabu ya kibingwa yapatikane ya figo, moyo, uzazi, kupandikiza uzazi. Hayo yote ndugu zangu yanatekelezeka. Wakina mama tulikuwa na changamoto kubwa ya uzazi kuita ugumba. Sasa hivi uzazi unapandikizwa katika hospitali zetu za Dar es Salaam, za Tanzania. Wanapandikiza uzazi kwa kina mama na tunaweza kupata watoto, na jambo la ugumba sasa limeondoka. Hayo yote ni makubwa ambavyo ameyafanya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa haya anayoyafanya, kwa kweli tunastahili tumpongeze na tunampongeza sana sana sana, kwa sababu ameweza yale aliyotaka kuyatekeleza, ameyasimamia na ametekelezeka. Baada ya pongezi hizo, napenda sasa nimpongeze Mheshimiwa Waziri na naibu wake waziri kwa kazi kubwa anayoifanya. Ni waziri mahiri na naibu waziri mahiri, wana ushirikiano mzuri, kwa kweli tunawashukuru. Lakini pia watenda kazi, waheshimiwa makatibu wakuu na manaibu katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hii, kwa pamoja wanafanya kazi nzuri. Sasa nirudi katika mchango wangu Mheshimiwa Spika. Mchango wangu nitaanza na hospitali ya Muhimbili. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, mambo mazuri yanafanyika katika hospitali ya Muhimbili, na Mheshimiwa Spika, nipongeze sana serikali. Nilisimama hapa kuomba wodi ya wagonjwa wa akili Muhimbili kwamba imeacha ikiwa chakavu, chafu, haijapata urekebisho. Hivi ninavyokuambia Mheshimiwa Spika, wodi imekarabatiwa vizuri, bado sehemu chache. Kwa maana hiyo serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, inachukua maoni yetu na inafanyia kazi. Wodi ile iko vizuri, bado asilimia kama 20 tu kukamilika kabisa. Hongereni sana. Lakini pia katika mfumo mzima wa matibabu katika hospitali ya Muhimbili kumekuwa na mabadiliko na mageuzi makubwa. Mheshimiwa Spika, mimi nikiwa nje alikuja binti kuniambia, amesema mimi nimelazwa pale Muhimbili, lakini nilipotoka mama nakwambia, angalia baada ya miaka miwili tutazungumza mengine, Muhimbili tutakuwa kama India labda. Baada ya miaka miwili mambo niliyoyaona ndani. Ananiambia binti tu kama miaka 28. Umeona nini? Ananiambia mama, sio ile Muhimbili unayoijua wewe. Muhimbili imebadilika, ina mambo mazuri, ina matibabu mazuri. Kwa hilo mimi nalipongeza na wananchi wanapongeza. Lakini pamoja na pongezi hizo, iko changamoto Muhimbili. Changamoto ni wananchi wanaoenda kuangalia wagonjwa bado hawajapata sehemu sahihi ya utulivu. Kule kunakuwa na wagonjwa wengine mahututi, hawajiwezi. Mgonjwa wako akiwa mahututi, huwezi kuwa na akili ya kukaa nyumbani.
Kwa vyovyote itakuwa mazingira yale yale unasubiri. Sasa pale unaposubiri inakuwa tatizo. Niombe serikali itenge eneo maalum wale watu wanaosubiri wagonjwa wao wakae huko wakisubiri wagonjwa wao, baada ya masaa matatu manne kwenda kuwaona. Kwa kawaida sisi wa Afrika tunafarijika zaidi unapougua, ukimwona ndugu yako wa karibu. Utapewa matibabu ya kila aina, utapewa kila huduma na nesi, lakini ukimwona ndugu yako wa karibu unafarijika zaidi. Hivyo hilo nalo tulizingatie, kwa sababu wale wagonjwa wanakuwa wanahitaji counseling, na kwa counseling kwa kwanza kumpa mtu ambaye anampenda ili aweze kupata nafuu. Lakini pia naipongeza, kuna wodi maalumu ya wazazi ambayo imeanza kuzingatia, wao wanakwenda na wenza wao na watu wa kuwahudumia. Iko pale pale Muhimbili hapa jirani na kanisani hapa, kuna wodi nzuri tu ya wazazi, lakini ni bado ya kulipia. Lakini tumeanza, nina imani huko tunakoenda tutaangalia mifumo hiyo, kwa sababu hata tunapoenda kwenye nchi za wenzetu mgonjwa amelala pale, lakini hapa kunakuwa na kochi la muuguzaji anamwangalia mgonjwa wake. Najua tulikotoka ni mbali na tunakoenda ni mbali, hapa tulikofika si haba. Tunamshukuru Mungu kwa yote. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumzie taasisi ya afya ya Ocean Road ya kansa. Taasisi ile imekuwa na ongezeko kubwa ya wagonjwa siku hadi siku, lakini imekuwa na changamoto kubwa ya ucheleweshaji wa vifaa vya matibabu kutokana na taratibu za kikodi. Sasa mimi niombe serikali, ile taasisi inategemewa na watu wengi, na tunaona wakina mama ndio wanaongoza kwenye kuwepo pale wagonjwa wa kansa ya kizazi, lakini pia sasa hivi sio kina mama, hata kina baba, kansa ya tezi dume inazidi kushamili. Ukienda unakuta wengi tu pale wana matatizo hayo. Sasa vifaa vile tunavihitaji kwa afya, inakuwaje tena kunakuwa na tatizo la kikodi? Serikali iweke mifumo sahihi na iliyo wazi. Leo tunakwenda kununua wenyewe kwa fedha zetu za Tanzania, tunaenda kununua vifaa nje, tulete kwenye hospitali yetu ya Ocean Road, vinakwama. Je, mfadhili akitaka kutuletea vifaa, yeye ndio vitaingiaje kama sisi wenyewe vinakwama kwa matatizo ya kikodi? Naomba hilo mliangalie, serikali, Wizara ya Fedha. Sisi tunahitaji, tatizo la kansa ni kubwa, watu wanahitaji huduma hizo. Mheshimiwa Spika, sasa nije kwenye hospitali nayo ya Mloganzila. Kwa kweli tunashukuru sana, hospitali ipo nzuri, lakini nayo changamoto yake kubwa ni gharama za matibabu. Mheshimiwa Spika, wagonjwa, mtu anaumwa akiulizwa unanipeleka wapi? Mloganzila, anaenda kufa mama. Nini watoto wangu wataweza hizo bili? Ile hospitali hivi mfumo wake hasa wa kibili ukoje? Mbona watu wanashindwa kuelewa? Kwa sababu mwisho wa yote mtu yule anaugua, anakufa, maiti inakwama, mbunge ukai bungeni, unahangaika, unateseka, unaambiwa ukamkopeshe mtu hela za kwenda kutoa maiti. Nazipata wapi ghafla milioni 7-8? Mheshimiwa Spika, mimi niombe serikali, si Mloganzila tu, Muhimbili, Mloganzila, ituwekee mpango sahihi juu ya hizi tiba. Watu wanakwama kila ukienda, yani mpaka tunaogopa. Ukifika Muhimbili tu, ukienda maeneo ya watu wengi utakumbana na tatizo hilo. Ukiwa bungeni utakumbana na simu hizo. Kweli tunakwenda pale, wengine tunawaelezea, lakini wako watu ambao hamjui hata mbunge wake, hivi huyo anatokaje? Mimi niombe serikali iweke utaratibu mzuri utakaoeleweka kwamba huyu mtu ana uwezo, na ikiwezekana mtu aambiwe mapema, umeingia hapa kwenye wodi hii, itakubidi ufanye hivi hivi, uweke advance hii, ili hapa ukitoka tena isiwe tatizo. Ninaona Mheshimiwa Waziri unatoa taarifa, unajitahidi kutoa taarifa, jamani maiti isizuiwe, lakini inafika sehemu hali ni ile ile. Sasa hii kitu sisi kama wananchi tunafanyaje kutoka hapo? Sasa Mheshimiwa Spika, sasa nije kwenye swala zima ya afya ya mama na mtoto. Mimi niombe serikali, namalizia mchango wangu.
Dakika moja umalizie, kengele imeshagonga ya pili.
Mheshimiwa, naomba serikali iangalie huduma ya afya ya mama na mtoto iwe bure bure ya kweli. Mama kliniki afanye bure, kwa sababu hata unaenda na bima unachajiwa. Sasa kwa nini na sisi tunataka afya ya mama na mtoto iwe bure kwa wote? Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga.